Tengeneza madhabahu yako ya maombi nyumbani kwako. Mwambie Mungu, hapa ninapoomba. Ngoja nikupe siri, sio kila sehemu pa kuombaomba. Yaani leo unaombea sebleni, kesho unaombea kwenye kitanda, kesho kutwa unaombea bafuni, kesho kutwa unaona unaenda kuombea jikoni, kesho kutwa unaombea kwenye meza ya kulia pale dining pale. Hata hapa panafaa. Tengeneza mahali pamoja ambapo ni lango. Yaani malaika walivyo pale unapoombea mara kwa mara panafanyika kuwa lango. Wanakuwepo malaika wa kuleta majibu ya maombi yako. Kwa hiyo ukitengeneza mahali pamoja pa maombi, mahali pamoja kama hapa ndipo pa maombi, basi muda huo huo hapo tengeneza madhabahu ya muda ya kwamba saa 8 kamili iwe siwe lazima niwe kwenye chumba changu cha mahali pa maombi. Pale panafanyika lango na Mungu anaangalia unyenyekevu wako. Nisikilize, Yakobo wakati anaenda kwa Laban akafika mahali akachukua jiwe akalala. Pale pakawa pamefunguka, malaika wanapanda na kushuka. Yakobo akasema hakika hili ni lango la mbinguni. Ni lazima uwe mwepesi wa kutengeneza lango la mbinguni. Na ndio maana Wakristo wengi leo wanajenga nyumba alafu hawana sehemu ya maombi. Yaani unajenga nyumba yako na unasema niwekee hapa sehemu ya kuvaa nguo, hapa makabati ya vyombo, makabati ya vyombo, makabati hapa, hapa ni kabati la viatu, hapa kabati la cheni, hapa kabati sijui la saa, lakini unasahau sehemu ya kulitia jina la Mungu wako. Waangalie ndugu zetu Waislamu. Muislamu anapojenga nyumba yake, yule Muislamu wa kweli anakuwa na sehemu yake ya kuomba. Akijenga sheli lazima ukute kuna sehemu yake ya kwenda kuomba Mungu wake. Wakristo wanajenga leo sheli, hamna hata sehemu ya maombi. Kwa hiyo nakutia moyo wewe uko hapa, nakupa picha. Kama unajenga, mwambie fundi niwekee na kasehemu kangu kama maombi. Hapa ndipo nitalitia jina la Bwana. Na pale unapa anointi pawe madhabahu. Ile madhabahu hata kama haupo umesafiri, ile madhabahu itapigania watoto wako, itawatetea watoto wako, itakuwa ngome yako na nguzo yako kwenye ile nyumba. Kwa sababu kuna vita nyingine ni vita ya madhabahu kwa madhabahu. Sasa madhabahu ipi itakutetea wakati nyumbani kwako unakoishi hujajenga madhabahu? Una madhabahu nyumbani. Hata kwenye gari yako unapopanda jenga madhabahu mle. Weka nyimbo za dini. Muinue Mungu, muite Mungu. Kujenga madhabahu ni kulitia jina la Bwana mara kwa mara, mara kwa mara. Ile madhabahu, ile gari mle kunajengeka madhabahu mle. Ukiwa kazini kwenye shughuli zako, litie jina la Bwana. Pale panajengeka madhabahu. Ile madhabahu badala ya wewe kupigana inakupigania yenyewe.